Yaani kwa tafsiri halisi, hawa vibwengo na wachawi na waganga wa kienyeji, sisi huwa tunaitaga ni takataka, na wanatusikia ni takataka. Hawawezi, maana mapambano yanafanyikaga hadharani, hatujifichi jamani, si ndio? Tunamtangaza Yesu aliyekufa, mauti ikashindwa kumshika, siku ya tatu akafufuka, yuko hai milele, na hata sasa yuko hai, hawawezi kumpata, hawawezi kumgusa, na walio ndani ya Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ndugu mmoja anasema hawa jamaa wanajidaidai, kama alivyosema rafiki yangu jana, yaani wao wanaonaga wanajidai. Jamani, ukiwa na mbabe wako kwa nini usijidai?
Ndo hapo sasa. Ndo hapo sasa.
Ukiwa na mbabe hivi, hujawahi kuona ukiwa na mtoto wako mdogo mdogo, alafu ikatokea na kuamini babake kweli kweli, anaenda anachokoza mtu hivi, alafu anakimbilia kwa babake, anajua baba ana uwezo.
Anajiamini.
Tunaelewa hicho kitu, na ndio tunachokifanya, tunawachokoza, lakini tunaye Baba, Baba wa mababa. Na jioni ya leo lazima atafanya jambo katika jina la Yesu. Hii haiangalii elimu yako, hii haiangalii familia uliyotoka, haijalishi walikutisha kwamba umelogwa hautafunguliwa.
Ndio.
Na kuhakikishia jioni ya leo, ukiamua kufanya thubutu la kuja mbele za Bwana utafunguliwa, utatoka hapo ukiwa salama katika jina la Yesu.
Amina.
Na hakuna kazi kubwa.
Ndio.
Nimwambie Yesu kwamba ndugu, imani yako imekuponya. Beba kiroba chako, beba godoro lako na uende. Maneno mepesi kabisa, maneno mepesi kabisa. Sasa dini nyingine hawawezi, viongozi wengine hawawezi, na kwa sababu wanaona gere, wanatamani kuchafua kwamba sisi hatuwezi. Hatujamwaga mafuta toka tumekuja hapa,
Kabisa.
hatujagawa vitambaa toka tumekuja hapa, hatujagawa sabuni toka tumekuja hapa, hata kuwalisha nyasi, maana siku hizi watu wengine wanakula nyasi, hatujagawa hata nyasi, yaani hatujaomba hata kishekeli cha mtu, lakini toka tumekuja hapa tunaliita jina la Bwana, na kwa jina la Yesu watu wanafunguliwa, na kwa jina la Yesu wagonjwa wanaponywa, na kwa jina la Yesu watu wanaokolewa.
Hata keki hatujaga. Hata nywele
Na jioni ya leo nataka nikutangazie, yuko mwanaume Yesu atafungua waliofungwa, atafungua waliougua wagonjwa, waliozai kufunguliwa, wale hawawezi watakuwa hai katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ndio. Amen.
Yesu yuko hapa kwa ajili ya kuponya.
Amina.
Yesu yuko hapa kwa ajili